Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Naibu Rais Kithure Kindiki aliweza kupigiwa kelele na kufukuzwa kutoka kaunti ya Meru, mahala ambapo alikuwa ameenda kanisa Imenti South, kanisa ambalo lilikuwa linajulikana kama Ntemwene Methodist Church. Kindiki alipoanza kuzungumza, alipoendelea ama alipokuwa anaendelea kuisifia serikali, wananchi waliweza kumpigia kelele. Lakini cha kushangaza wapenzi watazamaji ni kwamba Kindiki aliweza kuagiza wale ambao waliweza kumpigia kelele kanisani wakamatwe mara moja na wafungiwe kwa jela, kumaanisha kwamba tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025 watawasilishwa mahakamani ili kujibu mashtaka mbona waliweza kumpigia kelele Kithure Kindiki, kwa sababu taarifa ambazo niliweza kutumiwa zinasema kwamba police detain a group of hecklers at Ntemwene Methodist Church in Imenti South, Meru County, where Deputy President Kithure Kindiki was attending the ordination of the new Kubu Synod Bishop during a service led by church leaders and the local clergy. So tunaambiwa kwamba kuna askofu mmoja ambaye alikuwa anapewa mamlaka ama alikuwa anapewa mamlaka na Kindiki aliweza kuambiwa kwamba yeye kama kiongozi mkubwa kutoka eneo la Mount Kenya East aweze kufika pale kuhakikisha kwamba anashuhudia hafla ile, lakini aliweza kupigiwa kelele alipoanza kuzungumza, na niliweza kutumiwa kakanda kadogo hako kakanda kakionyesha OCPD Imenti South, polisi wakiwa wanawarusha kuelekea kwa gari wale ambao waliweza kumpigia kelele Kithure Kindiki.
Kuwaongoza. Kuwaongoza. Kuwaongoza.
Unajua, serikali ingekuwa inawajali wananchi, wangechukulia hizi kelele za wananchi positively, sio negatively, ili waweze kurekebisha mahala ambapo wananchi hawajaweza kufurahishwa. Kindiki yeye kama naibu rais kutoka eneo la Mlima Kenya angeenda aketi chini aweze kujiuliza hivi, mimi ninatoka Mount Kenya East, mbona ninapigiwa kelele nyumbani? Mbona ninaaibishwa nyumbani Imenti, Meru County? Aenda aketi chini ajiulize maswali. Lakini kwa sababu wanataka kuongoza kimafua ama wanataka kuongoza wakiwa wanatumia kifua, see now what they are doing, arresting those who heckled Kithure Kindiki. Katika kanda hii tunataka kuweza kujaribu kufafanua sababu ambazo ziliweza kufanya wananchi wa Ntemwene Methodist Church Imenti South, Meru County kumpigia Kithure Kindiki kelele. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja, mbili, tatu ukapiga subscription, Ulike video, ubonyeze kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Karibu tusonge mbele. Kithure Kindiki anapigiwa kelele baada ya serikali kuweza kuahirisha mikutano mingi sana ambayo wamekuwa wakipanga kufanya eneo la Mlima Kenya. Mfano, chama cha UDA kimeweza kulazimika kabisa kuahirisha mikutano ya usajili wa wanachama eneo la Mlima Kenya. Mwaka uliopita walikuwa wamepanga kwamba chama cha UDA kitapita kaunti zote za Mlima Kenya kuweza kuwasajili wanachama wapya. Lakini katika kalenda ambayo iliweza kutolewa na chama cha UDA juzi, waliweza kuratibu kwamba watatembea maeneo mengine, lakini wataacha Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Mlima sasa hivi haisikilizi William Ruto, haisikilizi wala mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki. Why do you think the Imenti South Ntemwene church members heckled Kithure Kindiki? Number one, I think it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Bado wananchi wa Mlima Kenya hawajaweza kupona kutoka kwa kidonda cha Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. So the moment Kithure Kindiki anazidi kusifia serikali is the moment wana Mlima Kenya wanazidi kughadhabishwa na kitendo ambapo waliweza kumfukuza Rigathi Gachagua kama mbwa. Na hivi karibuni mtaniambia kesi ya Rigathi Gachagua itaisha. Mahakama itasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kinyume na sheria. Alafu kutoka hapo mahakama itaamuru kwamba Gachagua aweze kurudishwa mamlakani. Lakini kutokana na kwamba kuna naibu rais ambaye yuko mamlakani sasa hivi, Gachagua hatarudi mamlakani, bali vile vikwazo ambavyo vilikuwa vinamzuia asije akagombea kiti chochote ndivyo vitaondolewa. Na nielewa wapenzi watazamaji. Alafu Gachagua atapeleka serikali mahakamani. Akishinda kesi atalipwa pesa za mshahara zote ambazo alikuwa anapaswa kulipwa kwa miaka 5 ambayo angekuwa mamlakani. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So because of Rigathi Gachagua's impeachment, wananchi waliweza kukasirika. Number 2, I think and I'm not wrong, Kithure Kindiki alianza kusifia William Ruto kwamba yeye ni kiongozi mzuri, ameweza kuunda uchumi. William Ruto anaendesha hili taifa la Kenya vizuri. Ikumbukwe kwamba wananchi hawa ndio wamekuwa wakitegea Rais William Ruto aweze kutimiza ahadi za kampeni na rais bado hajaweza kutimiza. Wananchi hawa ndio wamekuwa wakisubiria Rais Ruto aweze kuteremsha gharama ya maisha, aweze kuteremsha ushuru, kazi ziweze kupatikana. Ila hayo mambo yote hayajaweza kupatikana chini ya utawala wa Bwana Ruto. So according to me, ninahisi kwamba hayo ndio mambo ama hilo ndilo jambo la pili ambalo liliweza kusababisha Bwana Kithure Kindiki akapigiwa kelele. Number 3, I think there is a disconnect between the Mount Kenya people and the government. Kuna kutoelewana kabisa. Ukijaribu kusoma ground inasoma mambo tofauti, serikali inasema mambo tofauti. There is a disconnect between the Mount Kenya people and the government. And not only the Mount Kenya, Kenyans at large, there is a disconnect between the government and the people. Wananchi wanataka kazi, serikali wapei kazi, na badala yake wanaeneza chuki. Wananchi wanataka barabara, hakuna barabara, badala yake kampeni za 2027 zimeweza kuonekana mapema. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. Je, ni vizuri unaona hawa watoto wanakamatwa eti waliweza kupigia William Ruto kelele? Yaani waliweza kupigia Kithure Kindiki kelele upande wa Imenti Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you, asanteni sana.